Royal Win, shinda magari ni mengi zaidi kwenye kasino ya mtandaoni nambari moja Tanzania.
Inatoa signal katika uchumi kwa ujumla. Na sisi riba zetu ukitizama tulivyoanza na hasa alivyoingia Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alitoa maelekezo riba zishuke kabisa kabisa. Kabla ya hapo tulikuwa tunatoza asilimia 28, maana yake ni karibia asilimia 2 kwa mwezi. Tumeishusha mpaka tunaposema tuko kati ya asilimia 15 mpaka 22. Maana yake na hiyo inayopungua. Maana yake ukiwa kwenye flat ni kama asilimia 7 hadi asilimia 10 kwa mwaka. Kwa maana kwa mwezi ni asilimia 1 nukta kadhaa. Sasa ukilinganisha na rate ya upatikanaji wa faida kwa biashara, ile inawezesha kabisa. Lakini ni mkakati wetu kuhakikisha kwamba tunazidi kushuka kadiri ambavyo inavyowezekana. Ni swala tunasema, hata Mheshimiwa Rais amesema ana 4 R's: reforms, resilience na vitu kadhaa. Sasa reforms ndio hiyo. Reforms unaangalia muundo wako wa gharama za uendeshaji, unaangalia muundo wako wa namna ya kuwafikia na mifumo mingine ili izidi kuwa rahisi zaidi. Lakini lingine, mageuzi mengine yanaendelea kwenye uchumi wetu, hasa wa tunapoongelea digital economy, masuala kama ya anwani za makazi kwa kila Mtanzania, masuala ya NIDA, tunaelekea kwenye namba moja ya Mtanzania, itarahisisha sana upatikanaji wa taarifa ya Mtanzania na upatikanaji wa taarifa ya mkopaji. Hivyo haitachukua gharama kubwa mimi kumfahamu mkopaji. Nikikliki tu Mr. Msuya, naona Msuya, naona mtiririko wa bili za umeme, naona mtiririko wa vitu kadhaa. Kwa hiyo situmii siku nyingi kujiuliza maswali. Itakuwa ni hayo yote ndio mageuzi ambayo tunaelekea nayo kuhakikisha kwamba riba zinakuwa ni za chini zaidi. Si kama nimejibu yote, lakini nadhani ndio hayo. Tuna la Zanzibar, lile la Bright Future, milioni 300 hivi lilikuwa hapo kweli, sio la Mr. Msuya ile? Ndio hilo hilo la Msuya. Ile nitamwachia Mataba alieleze ilikuwa kwaje. Niende kwa ndugu Idrisa, nafikiri anatokea Mwanahalisi. Due diligence, uzoefu wenu labda upelekee kuchelewesha namna ya kunania kumjua mkopaji. Ni kweli due diligence inategemea sana na ukikuta kwa mfano unamkuta ni mjasiriamali ana biashara yake pale ya duka, lakini taarifa hazipo. Anaandika kwenye daftari pale, mara amechanganya huko na nini. Unachofanya cha kwanza ni kuanza kumfanyia mahojiano. Je, unauzaje? Una rekodi? Manunuzi yakoje? Una rekodi? Unaendelea mpaka unatengeneza taarifa sahihi ambazo zitakusaidia kufahamu biashara yenyewe ikoje na pattern yake. Je, unaweka hela wapi? Mwingine anaweka hela, anaanza kuweka akaunti ya benki hiyo hiyo, hela za vikundi viko kule, hela za kila kitu kiko kule ndani. Kwa hiyo utatumia muda mrefu sana kujaribu kuifahamu shughuli anayoifanya ili iweze kumsaidia. Na baada hapo hiyo inaathiri uharaka wa mkopo kutoka. Sababu hutaki tu kumpa, amekwambia ndio nataka milioni 20. Lakini kwambie ukimpa mtu milioni 20 wakati uwezo wa biashara ni milioni 5, unaua ile biashara. Kwa lazima ni kweli inaathiri muda wa namna ya ku. Ndio maana tunafundisha swala la kuweka taarifa sahihi za shughuli yako. Wanasema taarifa biashara bila daftari hupotea bila kufahamu. Swali la ndugu Emma Majira, mikopo yenu ina bima?
Ni kweli bima tunayo, hasa inapotokea, kwa maana bima, kwa maana hasa kama mjasiriamali, in case umepata majanga, umefariki, si tena mzigo kwa familia, bima inaweza ikakava hiyo, na tunaendelea ku engage na makampuni ya bima kuhakikisha kwamba tunazidi kuangalia namna bora ya kuweza kukava hizo, na ndio maana tuna mtaalamu wa bima tumeweza kumwajiri mwaka jana tu kuweza kusaidia eneo hilo. Dhana ya fandi, manake chanzo chake ni nini hasa ni nini? Actually fandi ni kwa sababu moja tu, ni historical name kwa sababu vile vile ni source ya taasisi nyingine ndogo za fedha kupata mitaji yake pale, lakini pure ni microfinance fund, ni fund ambayo serikali iliweka hela pale, mtaji huu hapa, kwa lengo la kukuza sekta ndogo ya fedha. Mwenye mahitaji ya mtaji atakuja, sio una taasisi yako ya fedha kukopesha, utakuja pale kuja kupata mkopo nafuu ili ukakopeshe kule. Ndio maana ikawa neno fund. Lakini vile tukasema nasi tuwafuate hawa wadogo wadogo mara ambako hawa wenzetu hawafiki, tuweze kuwahudumia vizuri zaidi.
Kiasi cha mkopo wako na ni kiasi gani tunaweza kukopesha. Lakini kitu kikubwa ambacho napenda kusisitiza, dhamana ni pati moja tu ambayo tunaiangalia katika ukopeshaji. Lakini kitu kikubwa kabisa ambacho sisi kinatufanya tutoe mkopo ni uwezo ambao tumeufanyia tathmini wa biashara yako au wa taasisi yako ya kuweza kurejesha mkopo. Tukisharidhishwa na hilo, lakini pia kitu kingine kikubwa, tunaangalia karakta yako au ni jinsi ulivyo. Kama ni biashara tutaiangalia pia karakta kwa njia tofauti, lakini kama ni mkopaji yule mdogo mdogo, moja kwa moja tutakuangalia wewe, je, una tabia gani katika kurejesha mikopo yetu au labda ya taasisi nyingine. Tutakupima. Mara nyingi kama tabia yako imekuwa ni njema katika kurejesha mikopo ya taasisi nyingine, tunaamini kabisa hata kwetu itakuwa hivyo, ingawa mara chache inaweza ikabadilika. Kwa hiyo kuna vitu kama vinne ambavyo tutakupima. Kwanza, tabia yako katika urejeshaji wa mikopo, lakini pia uwezo wako wa kuweza kurejesha mkopo, yani biashara yako ina uwezo gani. Lakini pia tutaangalia lingine kama hilo la dhamana. Kwa hiyo ukiangalia vitu vyote hivi ndio vitatufanya tukupe mkopo. Kwa hiyo hilo ni kitu muhimu, na sisi kama taasisi ya fedha tunazingatia sana vitu hivyo.